Katika hafla ya kuwapa viti vya magurudumu kwa walemavu eneo la Mugirango Kusini, huku wakijeruhi baadhi ya washiriki. Ilikuwa ni asubuhi katika shule ya msingi ya Nyakeyo wakati idadi isiyojulikana ya vijana walivamia na kuanza kurusha mawe kwenye mkutano wa walemavu. Polisi kutoka kituo cha Etago waliwasili na kuingilia kati na utulivu kurejeshwa, kisha Aburi kuendelea na mkutano wake chini ya ulinzi mkubwa. Baadhi ya walemavu aidha, mtazamaji, waliojeruhiwa pamoja na mmoja wa wahuni walikimbizwa kwenye vituo vya afya vilivyo karibu kupokea matibabu, huku maafisa wa polisi wakiwakamata watuhumiwa wawili.
Oh, we received a distress call from our ACC 1, Etago, that there is a likelihood of attacks during Madam Donya's visit to Nyakeyo Primary School. Now we have one who was armed with arrows. He is in the cells to be charged for creating disturbance within this area of the meeting.
So Goonism hapa Kisii ilianza 2022 na inaendelea mpaka saa hii. So ni tumeizoea. It is part of us. Vile mtu amezoea kukula, mtu amezoea kuongea. Goonism Kisii ndio iko hivyo. There are several people who were injured because they were running up and down. Some the disabled, they were trying to secure a safety place. Then our team, these goons, they identified the people of my team. So they started attacking them. They were rushed to hospital. And then because of the twist between the goons and my team, even those goons were also hurt.
Na kwingineko, mtazamaji, vijana wa kaunti ya